없다. TVN.
Sasa tunaanzia hapo. Baada ya kukuta zile hati mbili tofauti, akakuta taarifa za mtu anamuita Lee Seong Kang ambaye alipata master's degree na profesa wake alikuwa ni marehemu Dr. Jang. Walifuatilia habari za Lee Seong Kang, walijua ni mtu wa kawaida kuwa na shida yote wala hana uwezo kulidi kikundi chochote. Lakini katika kuangalia angalia akakuta maandishi yaliyotoa maelezo binafsi
방어적인 문장 구성과 문체를 사용하고 있어요.
yalitosha kumweleza Lee Seong Kang kwamba sio mhalifu. Kwa alikuwa tu akifanya kazi na Jang, lakini hajawahi kutenda jambo lolote la uhalifu. Sasa kingine ambacho alikuja kugundua ni hapo mbele alipokuta karatasi iliyotoa maelezo ya vipimo vya kidaktari vilizoonyesha kwamba ile virus wakati wanatengeneza walipima wakajua panya anakufa ndani ya siku 5, mwanadamu mbwa anakufa siku 15, mwanadamu anakufa baada ya siku 30.
아니에요.
Na mpaka sasa toka madhara yamejitokeza hakuna hata mtu mmoja aliyekufa. Na maana wanahesabiwa watu masiku toka ile madhara yamejitokeza mpaka sasa siku ngapi zimepita, zimepita siku 30 hawajapata tiba. Wale watu watakufa wote waliopata virus kwa wakati ule. Wako hospitalini sasa hivi na wengine wanazidi kuja. Sasa wakamwambia mtu chunguzie kwa kina, kwa sababu kama majaribio yalifanyika, na maana lazima kuna mwanadamu alifanyiwa majaribio. So bure mpaka kujua mwanadamu anakufa ndani ya siku 30, lazima kuna mwanadamu alifanyiwa majaribio. Lazima kuna kitu kama hicho.
임상실험에 대한 메모가 있어요.
Kwa ile notice kidogo ikawa hapa ikapata nafasi ya kuwafungua, kuwatoa mahali fulani katika kifungo wapate kuwa wazi katika upelelezi wao wa kina.
처음에는 쥐로 시작해서 그 다음 큰 포유류를 대상으로 실험하고
Walipima panya, mbwa pamoja na wanadamu.
사람을 대상으로 간단한 테스트를 하거든요.
Aha.
테러진의 원
Sasa nasema muangalie vizuri kama kuna document nyingine iko hapo.
피해자가 발생했을 겁니다. 하지만 이 사건 이전에 비슷한 사건은 없었어요.
탄저균으로 사망한 걸 몰랐겠죠. 메르스가 퍼졌을
Wakasema tuangalie katika hiyo maabara hapo awali kuna watu wote, kuna taarifa zozote za vifo vya watu walikufa katika madhara, hakuna watu walikufa mwanzoni. Akampa kazi na angalia kama kuna watu waliwahi kufa mwanzoni kwanza.
폐지라는
Anasema ndio, kuna taarifa za awali kama siku 30 zilizopita. Kuna wagonjwa walikufa, mmoja ya miaka 30, mwingine ya miaka 46 na mwingine alikuwa na miaka 52.
있었.
Akamwambia sasa hebu angalie, je, hawa watu walikuwa wakifanya kazi na Dr. Jang?
민간 경호업체는
Anasema ndio, wote walikuwa wakifanya kazi pamoja na walikuwa wakifanya kazi pamoja na mkuu wao alikuwa anaitwa Choi Sang.
근무했던
Na Choi Sang na Dr. Jang walikuwa ni kitu kimoja. Na huyo Choi Sang wanapata taarifa zake, alikuwa ni askari mwanajeshi toka mwaka, taarifa zake zilipotea toka mwaka 2009.
하나
Sasa uso wake wakatuma picha kwa Charlie Mchek, huyo mwanajeshi ndio anamuhisi kwamba anasema ndio huyu huyu, huyu ndio alinipiga kisu. Wakafanikiwa kupata taarifa za mwanajeshi. Sasa baada ya kuchunguza kwa kina kwa kina, fuatilia mtu mmoja baada mwingine, wakuja kupata jibu hilo.
내가
Sasa siku ile ilikuwaje?
야
Walitokea kubishana vikali kati ya msoja pamoja na Dr. Jang, ingawa mpango ulikuwa ni mmoja. Pale Dr. Jang aliposema bwana, mpango wangu ulikuwa si kwa watu, kuna kitu ambacho Jang alikuwa anataka kuilazimisha serikali ifanye.
탄저균 신종을 만든 것도 그런 의미지 않습니까?
핵무기는 더 강력한.
Sasa serikali ilipokataa kufanya, kuona sababu ya kuendelea kuwa watu, ndo akawa anabishana sasa na Choi Sang mwanajeshi kwamba hapana bwana, kamba sikiliza, mimi sitaki mtu muoga sana. Na siku zote mtu msaliti ni mtu muoga, na mtu muoga siku zote huwa haelewi. Sasa wewe utasababisha mipango isiende vizuri. Serikali imekataa kukusikiliza, akampa nzito, utanizuia nisifanye mipango yangu. Ndio maana daktari aliuawa. Konyambisi huyu anamuita Choi Sang, mwanajeshi huyu ndio kiongozi mkubwa wa timu ya magaidi.
직전
Sasa ndiye alimuua Dr. Jang na ndio msimamizi wa troops nzima hii. Je, anataka nini? Kwa nini anafanya ugaidi? Swali lingine la askari kujiuliza.
그럼 최호성은?
Sasa nasema Choi Sang inabidi tufuatilie taarifa zake.
20
Binti mchunguzi anasema anaonyesha ni askari ili vazi alilovaa ana nembo fulani hapa.
자기 중심성이 강한 성과
Unajua kila jeshi linakuwa na nembo yao fulani.
성격이야. 최호성이 또 다른 테러를 준비했다면 절대 멈추지 않겠다는.
Hakukuwa na taarifa zozote za kufanyaga ugaidi huyu bwana Choi Sang kabla? Sema hapana, lakini wakitaka kufuatilia taarifa zake watazipata. Hakuna mwanajeshi ambaye taarifa zake hakuna.
호텔 볼래?
Anasema na kodi inaitwa Black Code. Black Code ni askari maalum wa.
진입한답니다.
Haya.
Basi alifanikiwa kupata mtu aliingia kule kwa ajili ya kwenda kumtoa yule jamaa kule. Kavaa mavazi maalum, akapulizia dawa fulani ambayo iliweza kuzuia kwa muda wale virus zilete madhara.
코드블랙에 접근해 주십시오.
Sasa huku Kang akampigia simu mkuu wake wa kitengo, director, chief director. Akamba tunaomba tufuatilie taarifa za mtu anaitwa Choi Sang, ni mwanajeshi. Alishia kuaga mwanajeshi.
방법밖에 없나?
Kama hicho ndicho anachokitaja ni ndio. Taarifa zote NCI hawakosi, National Criminal Investigation hawakosi, kwa sababu ndo kitengo pekee kilichopewa jukumu la kuchunguza mambo ya siri ya ndani ya serikali, ndani ya nchi kwa ujumla, mambo ya ndani. Sasa jamaa wangu wanamuita Baeksan, anaingia kwenda kutafuta taarifa za Choi Sang. Kama ni mwanajeshi lazima taarifa zake zipo tu, hakuna namna. Kaeka password pale, ni watu maalum ndo wanaingiaga huku. Baeksan akazama ndani, akaweka flashi, akanyonya zile taarifa zote za huyo Choi Sang, anaandika jina lake, picha inakuja pale. Taarifa za Choi Sang inasadikika alijiunga na vita kule Afghanistan, na kulikuwa kuna timu maalum iliweza kupoteza maisha kule Afghanistan.
적으로 모든 동력을 국가의
Yeye peke yake ndo aliweza kusalimika.
이후 사실을 감추고
Na baada ya kusalimika zilikuwa taarifa, kuna taarifa zisingekuwa sahihi.
범인이 노릴 만한 군일 가능성이
좋은 젊은
Kwa hiyo taarifa ndio hizo kwamba wenzake wote walikufa, alibaki peke yake. Ile timu yake yote ikafutwa kwamba walikufa, ingawa alibaki haikafutwa. Kuna siri fulani serikali ilificha juu ya lile tukio lililotokea kule Afghanistan. Kwa hiyo ili nchi sitaki kujua asipatikane waandishi wa sipati kumtafuta huyu ilikuwaje na nini, wakafuta kwamba hayupo katika miongoni mwa askari, lakini ni askari ambaye alikuwepo. Kwa timu yake walikufa wote, ndio alisalimika. Kwa hiyo taarifa zake zikapatikana hizo.
공시설이나
Mengine zaidi hawajui. Kwa nini sasa anaamua kuwa gaidi haijulikani.
풀었는데
사진이 몇 장 나왔어요. 보내드릴게요.
Wanasema pia waligundua picha.
한 군데는 테러가 일어난 공원 근처의 CCTV를 찍은
Walikuta picha kwenye, baada ya kufuatilia taarifa sasa za huyu Choi Sang, walifuatilia kuta picha ya matukio mbalimbali inaonyesha kama majengo fulani hivi.
사진들이.
군이.
Inawezekana ni target ya mahali pa kufanya tukio lingine. Sasa wanajaribu kuumiza kichwa. Ina maana kwa vote vile Choi Sang anataka afanye tukio lingine kubwa baada ya kuhakiki wale virus wanafanya kazi. Basi anataka afanye tukio, wafanye tukio lingine kubwa. Baada ya kuchunguza kwa kina waligundua wakati huo kuna watoto kama unaona, akiwemo Lino, mtoto wa dada yake na binti anamuita ni mtoa habari wa kitengo. Alikuwepo, wanakwenda kwa ajili ya masuala picnic, walikuwa wanakwenda kwenye jengo moja ambalo wanalita jengo la makumbusho ya uhuru. Sasa hilo jengo kumbe ndo magaidi walikuwa wameelekea target. Wanataka wafanye kitu hapo, na kuna kuaga na watu wengi sana, biashara mbalimbali zinafanyika pale, watu ni wengi mno. Magaidi wanataka kufanya tukio lingine kubwa la kutisha katika eneo hilo. Kwa polisi baada ya kuchunguza wakawa wamegundua kwamba hapa ndipo magaidi wanataka kufanya mambo, na ni kweli.
걱정할 거.
Choi Sang ndo huyu hapo namuona.
이석한, 이제 곧 세상이 바뀔 거야. 네.
Anatoa taarifa zote. Wanatega utaratibu wao, wanataka kumimina virus na watu watakutana na shida. Walitegeza kama mitego miwili tofauti. Nini, mbona kama vile una wenge? Shida nini?
은희 유치원.
Anasema Yuni anasoma kindergarten. Ana tripu ya kwenda Independent Hall. Walikuwa wanaenda na wenzao kwa ajili ya kwenda kufanya picnic. Sasa kama magaidi wametega kusababisha mlipuko, kusababisha madhara katika ile jengo, mtoto dadangu atakufa. Nahitaji kwenda kumsaidia mapema. Kamba hapana. Hii issue inatakiwa ambie mtu yote kwa sasa hivi.
어떤 애
Mtoto dadangu atakufa, najua jinsi alivyo.
어린.
Baada ya dada na kaka na dadangu kufa na shemeji yangu kufa, huyu mtoto niliachiwa mimi, siko tayari apoteze maisha, nimpigie simu mwalimu.